Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako likabadilisha maisha yetu. Amen, amen. Mathayo sura ya 27
Matthew 27,
mstari wa 52
verse 52. Matthew 27, 52.
mpaka wa 54,
Verse 52 to 54.
alafu mpaka wa 57
And we will also read verse 57,
mpaka wa 62.
verse 57 to 62.
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu kutoka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani. Akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi zake. Na pale walikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili, wameketi kulielekea kaburi. Hata siku ya pili, ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu. Na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia.
Tuendelee mtumishi.
Mstari wa 3. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Amen. Waebrania 10 mstari wa 10 na 18, 10, 18 na 19.
Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake.
Yesu Kristo
Jesus Christ
Ni matokeo ya upendo,
He is a product
au kwa lugha nyingine ni matokeo ya huzuni, ni matokeo ya huruma ya Mungu kwenye maisha yetu.
of the love or the mercy of God of our lives.
Ukiangalia maisha ya Yesu
When you look at the life of Jesus,
yalijaa ishara nyingi za kinabii.
it was full of many signs, prophetic signs.
Hata nikiwa nimekaa pale kwenye viti na baba askofu,
As I was sitting with Bishop,
tulikuwa tunaongea, nikamwambia
I told him,
Yesu alitamka matamko mengi sana juu ya safari yake.
Jesus said so many things regarding his journey.
Akaconfirm kile ambacho kilikuwepo ndani ya moyo wangu
And he confirmed that which was in my heart,
kwamba Yesu alifanya kazi
that Jesus worked
huko akiona kilichopo mbele.
while seeing what was coming ahead.
Yesu alifanya kazi duniani akiona kile ambacho kilikuwepo mbele yake.
Jesus worked on earth knowing very well what was coming ahead.
Ndio maana kuna vitu ambavyo alivisema
That's why there are things that he said and they came to pass.
na vikaja vikatokea. Maandiko yanasema palikuwepo na pazia la hekalu,
Scripture says that there was a curtain in the temple.
na kwa kipindi hicho walikuwa wanaliita tabernacle,
And during that time, they called it the tabernacle.
ambalo baadaye likaja likabadilika likawa hekalu kamili.
And later on, it became a complete temple.
Na kumbuka,
And remember,
Musa alikuja kutengeneza kiti cha sheria,
Moses came to build a throne of the law.
alafu Musa akapewa maelekezo ya kutengeneza tabernacle,
And he was instructed to build a tabernacle.
alafu baadaye pakatokea matengenezo ya nyumba ya Mungu
And then there was rebuilding of the house of the Lord, which Solomon did.
ambayo akaja kuyafanya Suleiman, akajenga hekalu.
And he built the temple.
Alafu tena tunakuja kukutana na mapinduzi makubwa ya kihekalu.
And then we see a lot of changes in the temple.
Don't forget this statement. Tunakuja kukutana na mapinduzi makubwa ya kihekalu.
The revolution in the temple.
Na huyu aliyekuja kufanya mapinduzi makubwa ya kihekalu
And he who came to do a revolution in the temple is called Jesus Christ,
anaitwa Yesu Kristo, ambaye yeye alifanyika kuwa dhabihu
which he was turned into a sacrifice,
ya kuteketeza.
a burnt offering.
Kwa Yesu Kristo wakati anakata roho,
So Jesus Christ, as he was dying,
pazia la hekalu lilipasuka.
the curtain of the temple was broken.
Na pazia la hekalu lilipopasuka,
And when it was broken,
Yesu akatutengenezea njia
Jesus paved way for us
ya kuingia patakatifu patakatifu.
to enter the holy place of God.
Lakini Yesu Kristo
But Jesus Christ,
akati amewekwa msalabani
as he was hung on the cross,
na wakati tetemeko la ardhi linatokea,
and while the earthquake was happening,
walikuwepo walinzi ambao wapo.
there were guards.
Na hao walinzi ambao walikuwepo ni walinzi ambao walikuwepo wanaushuhudia ule msalaba.
And those guards were guards who had witnessed him on the cross.
Walinzi walikuwepo kwenye lile eneo,
The guards were in that area.
lakini kwa kuwa pia lilikuwa ni tukio la kihistoria
And because it was a historic event,
ambalo lilibeba aibu,
which carried shame,
kwa hiyo kuna watu wengi ambao walikuwepo.
so many people were present.
Na unajua kwa utaratibu wa zamani,
And in the system of the old days, when a whistle was blown
filimbi ikipigwa ya kwamba kuna tukio
that there is an event,
na watu walikuwa wanatembea katika sheria, kwa watu walikuwepo wengi sana.
and people were walking according to the law, so there were so many people bearing witness.
Lakini kwa Biblia utagundua ya kwamba walikuwepo watu wengi ambao walikuwa wanatundikwa kwenye msalaba,
But when you read the Bible, you realize there are many people who were hung on the cross,
wakiwepo wakina Baraba.
including Barabbas.
Lakini ambaye alitengeneza historia alikuwepo Yesu.
But the one that created history was Jesus Christ.
Tunaweza tukawepo watu wawili kwenye the same problem,
There could be two people with the same problem,
lakini mwenzako asiwe na vurugu nyingi sana, watu wasifocus na yeye sana.
and many people may not focus on the other person.
Ndio, sio kwamba watu wengine waga hawaibiki, lakini utakuta ya kwamba aibu yako wewe
Not because other people don't face shame, but maybe your shame
inashangiliwa na watu wengi sana.
is celebrated by many people.
Muulize jirani yako, ushai kupitia aibu?
Ask your neighbor, have you ever gone through shame?
Mwambie ya kulala na njaa si shida yako binafsi.
Tell them sleeping without eating is your own personal problem.
Yaani nazungumzia ile aibu.
I'm talking about public shame.
Yaani nazungumzia ile aibu.
I speak of public shame.
Aibu ambayo
A kind of shame
bado unatakiwa kesho yake uende kazini.
that they know where tomorrow you will still not go to work.
Aibu ambayo bado kesho yake unatakiwa uende kazini.
The next day you're still supposed to go to work.
Aibu ambayo kesho yake I have to come to church.
The next day you lazima uje kanisani.
Sababu mimi hata unifanyaje kanisani lazima niende.
Whatever you do to me, I will still go to church.
Sababu sio mahali pangu palipo na tumaini langu lote duniani.
Because that's the only place where I have hope.
Hapo ukiona pia unapitia aibu na kanisani wendi,
And when you go through shame and still don't go to church, kuna tatizo mahali.
there's something wrong somewhere. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Aibu ni kinyume cha utukufu.
Shame is the opposite of glory.
Watu wengi wanapenda
Many people love
kubarikiwa na Yehova,
to be blessed by Jehovah,
lakini hawako tayari kuundergo
but they are not ready to undergo
kwenye crisis ya aibu.
kupitia tukio la aibu.
Watu wengi wanapenda celebration,
Many people love celebration, kushangilia.
wanapenda mashangilio, lakini shangilio lolote katika hii dunia
They like to celebrate. But any celebration on the world
lazima litengenezwe.
must be created or built.
I'm telling you. Ninakuhakikishia.
I assure you.
Ninakuhakikishia.
I assure you.
Shangilio lolote duniani unalolitaka, kuna njia ambayo Mungu lazima akupitishe nayo.
Any celebration that you desire on earth requires a path that God must take you through.
Na njia yoyote ambayo Mungu anakupitisha nayo, anakupitisha nayo kwa ajili ya kutengeneza, lakini kwa ajili ya kutengenezea mizizi.
And any path that God will take you through, it's for your building, to build your roots.
Mkiwa maofisini, aliyekuja kwa kimemo
When you are in your offices, the one that came through a memo
ni rahisi akasusa,
can easily decide to leave and decide to resign.
akaresign. Lakini aliyekuja sio kwa sababu ya kimemo, alipeleka bahasha ya kuomba kazi akiwa ana sweat, ataiheshimu hiyo kazi.
But a person who did not come by way of memo, a person who applied for a job through the process while sweating, will respect that job.
Lakini mimi nakumbuka tukiwa boarding school,
When we were in boarding school,
tukienda kulima shambani,
whenever we went to the farm,
tuliokuwa tuko lazy lazy na kushika majembe
those who were lazy
ni ambao una uhakika kwamba hata nikitoka kwenye hii shule kuna shule nyingine nitapelekwa.
are those who were sure that even if they were expelled,
Lakini kuna wadau ambao
but there were people,
mkate amekuja kuukutia shule, mkate ule wa kula ameukutia shule.
their daily bread found them in school.
Namna ambavyo walikuwa wana behave,
The way they behaved,
namna ambavyo tukienda shambani wanavolima.
the way they worked hard in the farm.
Na kuna wengine walikuwa wanapenda msimu wa kulima kwa sababu tulikuwa tunawakatia gani, tunawakatia tunawapa hela kidogo, kwa wanatusaidia kupunguza ile milaba.
And there were others who loved the season of farming because they would get a little bit of money, wages. So they would help in easing our work.
Hawa si rahisi wakasusa,
It's not easy for these people to leave.
hawa si rahisi kuwakuta kwenye migomo, sababu wanaelewa nimekuja shule nizike aibu nilionayo.
It's not easy to find these people protesting because they knew school will take away their shame.
Ndio maana nikiona mtu amesusa kanisani kwa sababu anasemwa vibaya, najua huyu bado hajakomaa, kwa sababu where can I go else apart from church?
That's why when you see a person with attitude at church, because people are speaking badly of them. See, these people has not matured. Ni wapi nitaenda zaidi ya kanisani?
As long as you want to be someone in this world,
Mradi unataka kuwa mtu hapa duniani.
hauwezi kuskip aibu, kwa sababu aibu ndio inakutengenezea njia.
You cannot skip shame because shame builds your path.
Yesu aliona aibu mbele yake, akasema sina jinsi, hii sadaka lazima nikabidhi.
Jesus saw shame ahead of him. And he said, I have no option. I must give this offering.
Biblia inaniambia ya kwamba Yesu akawekwa msalabani mbele ya mama yake mzazi, mbele ya ndugu zake.
The Bible tells me Jesus was placed on the cross in front of his mother, in front of his relatives.
Kumbuka alisema ndugu zake ni wale wanaolisikia neno.
Remember, he said his relatives are those who hear the word.
Fikiria, kuna watu walipona kupitia Yesu, kuna watu walifunguliwa kupitia Yesu, kuna watu walipata tumaini kupitia Yesu.
There are people who got healed through Jesus. There are people who were delivered through Jesus. There are people who received hope through Jesus.
Alafu ghafla anamuona yuko kwenye mti wa msalaba, alafu watesi wake wanasema jiokoe ikiwa ni mwana wa Mungu.
Suddenly they saw him on the cross. And his adversary said, save yourself if you're the Son of God.
Nikikumbuka masafari ya Yesu, ninajihesabia mateso ya dunia hii ya kwamba sio kitu.
If I remember the journey of Jesus, I account for myself the torment of this world is nothing.
Ukiombewa ukapona, haimaanishi sitapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitapita kwenye njia iliyo ngumu.
When you're prayed for and you're healed, doesn't mean I won't go through the valley of the shadow of death. Doesn't mean I won't go through tough times.
Mandorokosha kapara pasha paya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Maandiko yanasema walikuwepo wengi wakimwangalia, wakina mama walimuonea huruma.
Scripture says, many witnessed him. Women felt sorry for him.
Mara nyingi nikionea huruma na mtu namwambia baada ya kunionea huruma, what else?
I tell people, instead of feeling sorry for me, what else can you do?
Hawa wakina mama wanamwonea Yesu huruma, lakini hawawezi wakaitengua mauti ya Yesu.
These women felt sorry for Jesus, but they could not change anything regarding his destiny.
Ndio maana ukiona unapita katika jambo gumu sana, watu wanakuonea huruma, lakini hawawezi wakakuvusha hapa.
When you're going through a tough time, people feel sorry for you, but they cannot take you through.
Usiwachukue, wahifadhi, maana meza ya sherehe na wao wanatakiwa wawepo kwenye hiyo meza ya sherehe.
Do not take them with you. Keep them. Because there is a table of celebration. They must be on that table with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Eti mjomba wangu hakunipa kazi, eti dada yangu hakunishika mkono.
My uncle didn't give me a job. My sister did not assist me.
Mwache akae.
Let them stay.
Hiyo aibu kuna siku itaondoka.
One day that shame will go away and they will be celebrating with you.
Atakaa naye kwenye meza ya sherehe, atashuhudia wema wa Bwana.
They will witness the goodness of the Lord.
Walikuwepo akina Magdalena, alikuwepo Mariamu.
There was Magdalene. There was Mary.
Maandiko yanasema hata wanafunzi wake hatuelezewi vizuri sana kama wote walikuwepo, lakini Biblia inasema baada ya Yesu kukata roho, alikuwepo tajiri mmoja, alikuwepo tajiri mmoja.
Scripture says even his disciples. It's not properly explained whether all of them were there. But the Bible says after Jesus died, there was one wealthy man. There was one wealthy man.
Na msiba wa tajiri ni tofauti na wa masikini.
And a wealthy man's funeral is unlike that of a poor man.
Tajiri abebwi kwenye guta, tajiri abebwi kwenye kilikuu.
A wealthy man is carried. He is carried luxuriously.
Tajiri akambeba Yesu, akampeleka kwenye sehemu nzuri ya kaburi.
A wealthy man carried Jesus and took him to a good grave.
Tajiri hawezi akampeleka kwenye makaburi ambayo hayana address.
A wealthy man cannot take him to graves which do not have an address.
Mtumishi wa Mungu, tutafute hela tufe vizuri.
Let us seek God so that we're properly buried.
Kufa utakufa.
You will die.
Siku nilikuwa kwenye kikao cha msiba,
I was at a funeral meeting one day.
nikasema I hate poverty.
Nikasema nachukia umaskini.
Wadau wale hela sio ya kwao, lakini wanakataa kuwa na budget ya maua ya milioni 15.
It's not their money, those people. But they refuse to have a budget for flowers.
Mke wa marehemu anasema hapana, mume wangu alikuwa anapenda harufu nzuri ya ula.
The wife, the widow said her husband loved the scent of flowers.
Wale sasa hii hii kile kule mkono wake sukuma hii hii. Marehemu anapandaka.
And they asked, can a dead person plant flowers?
Nikamwambia let us follow the wish.
And I said, tufuate mapenzi ya marehemu.
Sasa kuambia hela sio ya kwenu na nakiwa na hekima, nikamwambia tu tutaangalia nini cha kufanya.
And I said, we will see what we can do using wisdom.
Listen to me, tajiri
A wealthy person is buried,
anazikwa, maskini anakufa.
but a poor person dies.
That is according to the Bible.
Hiyo ni kutokana na Biblia.
Lazaro alikufa, tajiri alizikwa.
Lazarus died. A wealthy person was buried.
Kwa hiyo hata wakati mwingine namwambia God give me money
Ninaposema Mungu nipe pesa so I can live well,
niishi vizuri, alafu sonso lile na tunataka sonso lile nini kikapu cha nini changizo, tusisumbue watu kila saa, jamani bado bajeti haijatosha.
so that we don't struggle with the budget.
That's why you need money in your family.
Ndio maana unahitaji pesa kwenye familia yako.
That's why you need money in your family.
Unahitaji pesa.
That's why I declare the grace of money in the mighty name of Jesus.
Ninatamka neema ya pesa.
I declare money, mtumishi, hata kama hutaki, mimi nailazimishia kwako.
Natamka neema ya pesa. I speak the grace of money upon you.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuishi kwetu ni Kristo, kufa kwetu ni faida.
Our life is Christ and our death is an advantage.
Haijalishi ukienda kuwekwa yataoza maua, lakini sikiliza, sio Petro alienda kuchukua mwili.
It's not Peter who went to take Jesus' body.
Ni mtu mmoja kwenye maandiko ameandikwa only once,
It's a person who was described in the Bible as a wealthy man who took Jesus.
akampeleka Yesu. Na ukitaka kujua yule tajiri alikuwa anaogopeka, alipoenda kuomba kibali hakuzuiliwa, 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 hakuzuiliwa.
And if you want to know, people fear the wealthy man. When he went to ask for permission, he was not blocked. He was not blocked. He was not blocked. He was not blocked.
Katika Pasaka hii ya mwaka huu, pokea neema ya noti, pokea chapati, pokea noti.
In this Easter, receive the grace of money. Receive the grace of money. Receive the grace of money.
Hautazuiliwa, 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 hautazuiliwa.
You will not be blocked. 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 You will not be blocked.
Hii umeiona ilivyokaa?
Do you understand what I'm saying?
Huyu ni mwanafunzi wa Yesu,
This is a disciple of Jesus.
anaenda kuomba a permit
He goes to seek a permit, kibali.
Kwa lugha nyingine, alikuwa ana madhara mpaka kwenye uchumi
In other words, he had effects, even in the economy of that area.
wa kwenye lile eneo. Ndio maana aliweza kusikilizwa.
That's why he was listened to.
Watumishi wa Mungu, you need favor but also need money.
Servants of God, unahitaji kibali, unahitaji na pesa.
Nimesemaje watumishi?
What did I say? You need favor and you need money.
Unahitaji kibali na pesa.
You need favor and money.
Kwa kibali alifunguliwa mlango akasikilizwa, lakini pia kwa pesa alizokuwa nazo akaaminika.
Through favor, he was listened to. Because of the money, he was trusted.
Listen to me.
Nisikilize.
Kuna saa Mungu lazima tubariki na pesa ili tunapokanyaga mahali kwa kibali anyamazishe wale wenye mamlaka.
There are times when God has to bless us with money so that when we go somewhere with favor, he will silence those with authority.
Nasema mwaka huu hatutatembea kinyonge Bwana.
This year we will not walk in poverty.
Hatutatembea kinyonge in the mighty name of Jesus.
We will not walk in poverty in Jesus' name.
Hatutaenda kinyonge in the mighty name of Jesus.
We will not walk in poverty.
Alipoenda akawaambia, tayari na kaburi lipo.
When he went and told them, I have a grave already.
Waliposikia eneo la makaburini, wakabaki wasikie tena.
When they heard about the area, they wanted to hear again.
Wakamwambia sawa, tunakupa umwili.
And they said, all right, we are giving you his body.
Alafu angalia watawala baada ya kuamua, ndipo walinzi wanaenda kuwashauri.
And then after deciding, that's when the guards advised them.
Huyu mjanja alisema, huyu mjanja alisema akifa baada ya siku 3 atafufuka.
And the guard said, this person, this deceiver said, when he dies, after 3 days, he will come back to life.
Wanafunzi wake wasije wakaenda wakamchukua.
His disciples will steal his body. They will steal his body.
Swali la kujiuliza, yule tajiri aliyeenda kumchukua akuwa mwanafunzi wake?
The question to ask yourself, that wealthy person who went to take the body, wasn't he his disciple?
Familia yangu hainikumbuki. Ni mambo ya noti watumishi, ni mambo ya noti.
This is all regarding wealth.
Narudia tena, taarifa zinifikii mara ya kwanza, ni mambo ya noti. Wakati tunaokoka tuliomba sana juu ya utakaso, lakini nikaja kugundua ya kwamba ukiwa hata hela hauna, unajihukumu na mambo mengine hata hayakuhusu.
I've come to discover when you don't have money, you condemn yourself, even regarding things.
Hata ukikuta paka amekufa njiani, Mungu, hata hili hukuniambia kama kuna uchawi kwenye huu mtaa, ule mtaa wa kwako.
Even when you find a cat dead on the way, you start thinking about witchcraft in the neighborhood.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Listen to me, sio kwamba I believe much on money, I believe much on God.
Ninamwamini Mungu, sio pesa.
Ila katika nyenzo mojawapo ambayo inaitwa baraka, ambayo kwenye kizazi tulicho nacho Yesu aligongea muhuri katika mtiririko
One of the tools that come with blessings in this generation that we're in, Jesus started in a certain order
wa namna alivyoelekea kwenye hitimisho wa safari yake.
of how he went towards the end of his journey.
Mtumishi wa Mungu nakuhakikishia, mtumishi wa Mungu nakuhakikishia, ningekuja hapa nimevaa shati limechanika,
Servant of God, I tell you. Servant of God, I tell you. When I came, if I would come here with a torn shirt,
ungekuwa unanisikiliza kwa mashaka.
you wouldn't be listening to me with attention.
Lakini kwa kuwa ukija hapo unasema akitokea baba askofu hivi, unajua hii kazi ya kuhubiri majasho haya yanaunguza mno nguo.
But right now, you were saying, when my bishop comes, as we were preaching, the sweat is also tormenting us.
Mimi sasa nilishai kuhubiri kipindi ambacho sina noti za kubadilisha nguo.
I've been preaching when I had no money.
Kwa hiyo inabidi ukishatoka kuhubiri
After you're done preaching,
ulikungute kwanza, upunguze jasho,
you must drain your shirt of sweat and then look for transport to go home.
alafu katafute haisi ya kurudi nyumbani. Lakini inabidi ukae mahali ukauke kwanza,
You must sit somewhere so you can dry up first, so that you will not bother people.
usikele watu kwenye daladala. Unapata picha, askofu anahubiri kila Jumapili, kila wiki, na harudii kaunda suti zake wala suti zake, anazibadilisha tu.
Now imagine, our bishop is preaching every Sunday, and he does not, he changes his outfits.
Kama angekuwa anazirudia kila Jumapili, wewe ungemnoti na kwambia tofautisha mtu kupenda suti ya rangi ya kitu fulani na kurudia mara kwa mara.
If he was wearing the same outfits, you'd notice.
Ungesema yaani mchungaji wetu ana upako.
You would say our pastor has anointing.
Ila noti.
But there is power in wealth.
I declare in the mighty name of Jesus.
Ninatamka kwa jina la Yesu.
Huyu mwanafunzi wa Yesu hakuwekewa mashaka kwa sababu ya noti.
This disciple of Jesus was not doubted because of wealth.
I declare katika Pasaka hii, mpaka tukikutana Pasaka ya mwakani, tuwe na shuhuda za noti in the mighty name of Jesus.
Ninatamka Pasaka ya leo. Until we meet next Easter, may we have money testimonies.
Aliyebeba mwili wa Yesu aliaminika kwa sababu ya pesa.
The one that carried the body of Jesus was trusted because of wealth.
I declare mashariki kakupe noti.
And may the East give you wealth.
I declare magharibi kakupe noti.
May the West give you wealth.
Kaskazini ikakupe baraka za fedha.
May the north give you wealth.
Kusini ikakupe baraka za fedha.
May the south give you wealth.
Natamka baraka za fedha.
I speak blessings of money.
Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini nchi ilimsikiliza.
This was a disciple of Jesus, but the nation listened to him.
Hey, Tanzania tusikilize. Hey, Tanzania tusikilize.
Tanzania, listen to us. Tanzania, listen to us.
Biashara ikanisikilize nchi hii.
May business obey us.
Ajira zikatusikilize nchi hii.
May employment listen to us.
Utumishi ukatukuke katika nchi hii.
May ministry be uplifted in this country.
Alikuwa ni mwanafunzi tu wa Yesu, lakini serikali ilimwamini.
He was just a disciple of Jesus, but the government trusted him.
Nasema serikali ikakuamini.
May the government trust you.
Si mwaka huu ununue ma-UTT mengi ya uikopeshe serikali, si uchukue bondi za kutosha, ati fungani uikopeshe serikali, si ununue hisa za kutosha.
May you take bonds this year. May you take bonds. May you buy shares.
Unasema hivi, pokea pesa in the mighty name of Jesus.
I declare, receive money in the name of Jesus.
Pesa in the mighty name of Jesus.
Receive money in the name of Jesus.
Nasema pesa zikatufuate, baraka za fedha zikatufuate, neema ya pesa ikatufuate.
May money follow us. May blessings of money follow us. May the grace of money follow us.
Nasema hivi, kwenye nchi hii tutasikilizwa.
In this nation will be listened to.
Kuanzia wenye viti vya serikali ya mtaa hawatakuja kugonga mageti yetu ovyo ovyo tu kama haishi watu.
From the government, they will not come and torment us.
Wakija na wazo la kimtaa, lazima na si watuhusishe kwa sababu ya baraka za noti. Huyu alipewa mwili wa Yesu pasipo kuwekewa mashaka. Nasema baraka za pesa. Utaenda kwenye interview, watakwambia tukupe kiasi gani. Wao ukitamka chochote watasema mbona ni kidogo. Kwa nini? Kibali cha kuwa mfuasi wa Yesu. Alikuwa mfuasi wa Yesu, baraka za pesa zikawa juu yake, kuanzia kule paka nyuma, kule kule hapa paka walioko online. Sio ni wakufa kizembe hapa, sio ni wakufa kwa umasikini hapa. Magharibi itatupa pesa na kuhakikishia hii nchi tutapata nafasi na kuhakikishia. Ndio maana kwenye nembo ya reality pale kuna alama sio ya shina la mjumbe wa nyumba kumi, kuna alama ya dunia, ishara ya kwamba popote tutakapokanyaga baraka za uchumi zitakuwa na sisi, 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 baraka za uchumi zitakuwa na sisi. Mwili wa Yesu unapepwa, watu wanashangaa, mbona ni tajiri amepepa? Baada ya kufikisha mwili, ndipo maskari wanaenda. Maaskari hawakumsumbua. Nasema maaskari wa lango la ukoo wenu hawatakusumbua na magonjwa, hawatakusumbua na mahangaiko. Nasema askari wa kwenu, nimekuja leo kuinua imani yako, kukwambia katika yeye tunaishi, katika yeye tunaenenda, katika yeye anabadilisha maisha yetu. Alifanyika mauti, alifanyika mauti, alifanyika mauti. Ndani ya siku tatu tajiri aliupepa mwili wake, akasema anaenda kwenye eneo la makaburi ambalo si la watu wa kawaida. Nasema hivi, wakikutazama wewe wanaona umeisha, wanaona umemalizika, lakini Yesu Kristo yeye aliyepepwa anajua kabisa katikati ya kuisha kwako atatuma msaada wako. Ndio maana Daudi akasema, yeye atutumiaye msaada wake kutoka wapi? Patakatifu pake. Pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana. Kazi yako ipokee msaada wa Bwana, utumishi wako upokee msaada wa Bwana. Nasema hivi, zandarakosha kapara. Kuna siku nilihubiri, nguo zangu zikatatuka, zikaharibika katikati ya mahubiri, nikajifanya kama sijaona. Baada ya hapo nikarudi nyumbani, nikamwambia Yehova, usininyime noti za mavazi, nimepata aibu. Baada ya hapo ndipo milango ikafunguka. Kuna saa unapita kwenye aibu, hata ranchi unakosa, hata kodi ya nyumba unakosa, kumbe unatayarishwa kwa ajili ya ukubwa ulioko mbele yako. Atayapasha kapara. Kwenye kila aibu Mungu inua matajiri wa kutushika. Nasema kwenye kila aibu Mungu inua mwenye uwezo wa kukushika. Wanaokukimbia kwenye aibu yako, jua hawana uwezo wa kukubeba. Nakwambia hata kama utaenda kula wali maharage siku ya Pasaka, don't worry.
Even if
Don't worry mtumishi.
Usijali.
Don't worry mtumishi.
Usijali.
Utaila pilau Jumatatu mpaka Jumapili.
You will eat good food.
Utakula vizuri Jumatatu mpaka Jumapili.
You will eat good food from Monday to Sunday.
Nasema kula vibaya si mambo yetu. Sisi ni wakula vizuri.
It's not our problem.
Maana huyu Yesu aliyebaki naye mpaka dakika ya mwisho ni mtu mwenye uwezo.
This Jesus,
Nasema ukiona watu wanaparanganyika, wanakuacha katika wakati mgumu, let them go, waache waende, sio kiwango chako, waache waende.
when you see people struggling and leaving you in your struggles, waache waende. Let them go. It's not your level. Let them go.
Yale mambo tulijua sisi atafika kokote. Shindwa wewe,
There are those who say, we knew this person would not go anywhere.
shindwa wewe.
May they be rebuked in the name of Jesus.
Na nakuombea usife mapema, maana kwenye meza kuna kiti chako.
And you will not die prematurely, because there is a seat for you at the table.
Sema wewe mtesife mapema, kwenye meza yangu na kiti chako.
Say, may your tormentors not die. There is a seat at your table.
Wako waliosema si alifufua, lakini wanashindwa kuelewa ya kwamba mwana wa Adamu alisema ya kwamba yeye hana mahali pa kulala, ndege wanakiota.
There are those who said, they don't understand. The Son of Adam said, he has a place to sleep.
Alimaanisha nina miaka 3 ya kuchapa hii kazi na lazima iishe. Ukipita kwenye wakati mgumu kwa muda mrefu, jua una miaka yako 3.
When you go through tough times, know that you have 3 years.
Haijalishi ni miaka 30, itahesabika kuwa miaka 3.
It doesn't matter even if it's 30 years. It will be accounted for as 3 years.
Miaka 30
30 years.
anafanya kazi miaka 3,
They worked for 3 years.
akiandaliwa ili siku moja sio vinyonge vimbebe, venye uweza vimbebe.
When he was looked at, so that one day, not the weak things, those who have capacity will carry him.
Si huyo Mungu akuinulie mtu katikati ya shida yako.
May God uplift someone for you.
Si huyu Mungu akuinulie mtu katikati ya mateso yako.
May God uplift someone for you.
Si huyu Mungu akuinulie mtu katikati ya mateso yako.
May God uplift someone for you that will sign one check for you.
Atakayesaini cheki moja maisha yanaenda. Atakayesaini jambo moja likaenda.
That will sign for you.
Atakayesema wa namna hii namhitaji kwenye hii kampuni, wa namna hii namhitaji kwenye hii serikali.
That will say, I need someone like this in this company. That will say, I need this person.
Yehova akuinulie mtu mmoja mtumishi.
May the Lord uplift a person for you.
Yehova akuinulie mtu mmoja mtumishi.
May the Lord lift someone for you.
Yehova akuinulie mtu mmoja mtumishi.
May the Lord lift men for your life.
Sisi wengine tukikwambia Mungu yupo, amini.
When we tell you that God is here, when we say God exists, wewe amini.
Wengine tukikwambia Yesu yupo, you just believe. Celebrate him, celebrate Jesus.
Shangilie Yesu.
Shangilia Yesu.
Celebrate Jesus.
Yuko nakwambia.
He is present.
Huyo Yesu yupo nakwambia.
Jesus exists.
Hakubebwa na mnyonge, alibebwa na tajiri.
He was not carried by a weak person. He was carried by a wealthy man.
Ikawa ni ishara ya kwanza ya mabadiliko.
It was the first sign of change.
Natangaza mabadiliko kwako.
I declare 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 change.
Mabadiliko, mabadiliko. I declare divine changes.
Change.
I declare divine changes.
Ninatamka
I declare divine changes.
mabadiliko ya kimungu.
Natangaza mabadiliko.
Change.
Pokea hayo mabadiliko.
Receive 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 change.
Pokea mabadiliko.
Receive change.
Nasema hivi, nyumba ya baba yako isingeweza kubadilisha.
I declare the house of your father would not change.
Mahali ulikotoka pasingeweza kubadilisha.
Where you came from would not change.
But God can change things within a second.
Mungu anaweza kubadilisha vitu ndani ya sekunde.
God can change things within a second.
Mungu anaweza kubadilisha vitu ndani ya sekunde.
Where are you, my God?
Uko wapi Mungu wangu?
Tumebeba tabu, tumebeba mahangaiko.
We have carried torment.
Kandarapasha kapala, koroboshaka lapala. Nasema hivi, yule mwanafunzi alifunga masikio, akafungua macho, atarapasha kapala.
I declare that disciple blocked his ears and opened his eyes.
Akuangalia Petro yuko wapi, akuangalia Yohana yuko wapi, akasema let me go, wacha niende.
He did not look at Peter. He did not look for John. Akasema acha niende. Let me go.
Nasema hivi, huyu Mungu anatuinulia watu mashariki,
May this God uplift men for our lives.
anatuinulia magharibi,
He will uplift them in the West
watakaofunga masikio na kusema huyu ana ukubwa ndani yake, huyu ana ukubwa ndani yako.
who will block their ears and say this person is a great person. He has greatness within him.
Na mimi naona ukubwa ulioko ndani yako, naona uhodari ulioko ndani yako.
I see the greatness in you. I see the greatness within you.
Ndio maana unapita kwa unaoyapitia.
That's why you're going through what you're going through.
Mwambie jirani yako, leo naondoka na kitu cha ajabu.
Tell your neighbor, today I'm leaving with a great miracle.
Katikati ya mateso niliyo nayo kuna ushujaa ndani.
From the torment that I've been through, there is a testimony.
Nasema hivi, ndio maana wakati wa kuokoka kuna nyimbo waga inaimbwa, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali.
That's why it's the time to be saved. There is a song that we sing.
Alafu mwimbaji akasema, baba na mama wakiniacha, kama wao ndio nguzo zangu imara, I won't go back.
Sitarudi nyuma. I go forward. Yesu alibaki mwenyewe, akainuliwa tajiri mmoja, akasema lazima niendelee kwenye msalaba wa mwisho. Na mimi nasema ya kwamba haijalishi vitu vimepuputika, vitu vimeharibika, go forward my dear, nenda mbele wewe, kanyaga twende, kanyaga twende, kurudi nyuma mwiko. Wateja watakuja tu, nchi itatufahamu tu, hii serikali itatufahamu tu, watu watatukimbilia tu. Pokea zaidi, pokea zaidi. Ah, yeah. Ah. Usimdharau aendaye kwenye ibada, maana chochote kinatokea dakika yoyote.
Do not take for granted he who goes to church, because anything can happen anytime.
Ndio nimesema naona mlipuko wa mabadiliko. Haya mabadiliko hayatamuuliza shangazi yako, hayatamuuliza nani.
I see an explosion of change. This change will not ask for anyone's consent.
Naona mlipuko wa mabadiliko. Ninaona watu 30 hapa wanaingia kwenye mlipuko wa mabadiliko, mlipuko ambao haugongi hodi, mlipuko ambao haugongi hodi.
I see an explosion of change. An explosion of change. It does not seek permission. It does not seek permission.
Nasema pokea mlipuko wa mabadiliko, pokea mlipuko wa mabadiliko.
Receive an explosion of change. Receive an explosion of change.
Yehova akuinulie watu wenye uwezo watakao tafsiri ndoto yako katikati ya aibu yako, watakao tafsiri ukuu ulioko ndani yako katikati ya maumivu yako. This is my word. May God give you giant people.
Mungu akupe watu wakuu.
May God give you giant people.
Mungu akupe watu wakuu.
Jana nilikuwa naambia kwenye fagia fagia, kuna kipindi nilipita kwenye wakati mgumu, lakini ndani ya lile diocese Yehova aliniinulia strong people, wakatoa kauli moja, watu wakabaki wanagugumia kwenye mioyo yao.
I was telling you, Fagia Fagia, there was a time I went through tough times. But in that time, Jehovah lifted strong people for me, and they gave one statement. And people began wondering.
Nasema hivi, Yehova akuinulie basi mkurugenzi mmoja, sio mmoja, atakayesema huyu ndio mrithi wa nafasi yangu, huyu ndio apewe hii biashara.
May the Lord lift one director for you, not one. One CEO that will say, may this person be given this position.
Nasema hivi, this is your time my dear, huu ni wakati wako.
Hii ni wakati wako. This is your time.
Nyanyuka na uangaze, nyanyuka na uangaze, nyanyuka na uangaze.
Stand up, arise and shine. Arise and shine. Arise and shine.
Wanaenda kulinda kaburi baada ya tajiri kufikisha mwili kwenye kaburi.
Go to guard. They guard the grave.
Nasema hivi, wanasahau ya kwamba wanajichosha bure.
They forget that they are wasting their time.
Kuna watu wanakufuata.
There are people who are coming after you.
Nasema kuna kisukari kinakufuataga, kuna kapresha kanakufuataga, kuna mateso yanakufuataga.
There's diabetes coming after you, blood pressure.
Na yatangazia baada ya leo, wenye ibada hii yanajichosha.
There are demons following you. I declare after this service, they are wasting their time.
Utaolewa lini? Mwambie unaniuliza swali hili, wewe sio wa level yangu. Just keep quiet.
Those who ask, when will you marry? Tell them, you're not of my level.
Hata ukimya mtumishi ni majibu.
Even silence is an answer.
Tumeteseka sana kwa sababu tunataka tuwafurahishe watu kwa majibu yetu.
We have struggled because we want to please people.
Kila unayemjibu naye ana kikao chake mahali pa kusema hivi, hii imekaaje?
Everyone that you want to please still has questions.
I declare today, mwenye uwezo abebe mikono yako, abebe CV yako.
Ninatamka leo. May the wealthy people carry you. May they carry your CV.
Yesu akawekwa kwenye lile eneo, wakaenda kulinda lile eneo, wakaenda kulinda lile eneo.
Jesus was placed in the tomb, and they went to guard the area. They went to guard the tomb.
Ninawaona walinzi wamekaa kwenye eneo lako, ninaona walinzi wamekaa, una jiwe wameweka, na jiwe wameweka, wamewekwa jiwe, wameweka jiwe.
I see guards standing in your area. I see guards standing in your area, and they've placed a rock. They've placed a rock.
Kuna jiwe limewekwa hapo, kuna jiwe limewekwa hapo ili mlango wa kaburi usifunguke.
They've placed a rock. They have placed a rock so that the door of the grave will not go away.
Light wangejua from the tomb to the throne, wangejua kutoka kwenye kaburi kwenda kwenye kiti cha utukufu, wasingejichosha.
If they had known from the tomb to the throne of glory, they would not waste their time.
Nasema wao wanaona kaburi lako, Yehova anaona kiti chako.
They see a grave.
Wao wanaona kaburi lako, Yehova anaona kiti chako.
Jehovah sees your throne. They see a grave. Jehovah sees your throne.
Nasema wao wanaona kaburi lako, Yehova anaona Kiti chako.
They see the grave. The grave. Jehovah sees your throne.
Naona kiti chako in the mighty name of Jesus.
I see your throne.
Kakae kwenye nafasi yako. Kiti ni nafasi.
Sit at your throne.
Maandiko yanasema, maandiko yanasema wakiwa wamekaa pale wanalinda lile eneo, wanawajui ya kwamba sheria ishabadilika.
The scripture says, when they were seated there, guarding the road, guarding the grave, they did not know the law had changed.
Kuna watu wanakuona bado na mshahara ule ule, hawajui ya kwamba sheria imebadilika.
There are people who see you. They see you on the same salary. They do not know the law has changed.
Wanakuona unakaa nyumba ya chumba kimoja, hawajui ya kwamba sheria imebadilika.
They see you sitting in one studio apartment. They don't know the law has changed.
Wanaona biashara yako inamalizika, hawajui ya kwamba katikati ya kumalizika kwako sheria imebadilika. Sema sheria yangu imebadilika. This is my prayer today.
Hili ni ombi langu leo.
Kila sheria
Every law
iliyokuweka kwenye kaburi inatenguliwa in the mighty name of Jesus.
that had placed you in the grave is broken today.
Are we in agreement? Kila sheria iliyokuweka kwenye kaburi, as you go back home today, kokote unakoenda leo, sheria imebadilika.
Tunakubaliana. Every law that placed you in the grave, unaporudi nyumbani leo, wherever you go, the law has changed.
Sheria imebadilika.
The law has changed.
Hata mimi nilikuwa na kifundo kigugumizi.
Even I had that, and I declared from that day, I will no longer stutter.
Kuna siku injili ikapigwa, nikasema kuanzia leo sitatafuta maneno. Yehova shika kinywa changu. Toka siku Yehova akanipa maneno kwenye kinywa.
Jehovah, take from that day. Jehovah gave me words.
Napokuambia sheria ubadilika, wewe ondoka nalo Bwana.
The law changed. Take this word with you.
Usitafakari mara mbili. Pokea sheria yako kubadilika.
Receive your law changing.
Pokea sheria yako kubadilika.
May your law change.
Majibu uliyoyaacha ya asubuhi sio utakayokuyakuta tena. Tabu uliyoiacha jana sio ya leo tena. Aibu uliyoiacha jana sio ya leo tena. Jiwe liliwekwa, na jiwe lilipowekwa, imandoroko shaka pala, wakaamka asubuhi na mapema. Walipoamka asubuhi na mapema, wakaenda kwenye eneo la makaburi, wakafikiri ya kwamba watakuta Yesu yupo, wampake mafuta. Kumbe Yesu alipakwa mafuta kabla ya kifo chake. Nasema hivi, wanafikiri ya kwamba tutakufa ili tutoe harufu. Hapana jamani, katikati ya aibu iko harufu ambayo waga inatoka, na ili mbegu iweze kuota lazima ife kwenye ardhi.
In the middle of shame, there is an aroma. And for a seed to grow, it must die in the ground.
Mtumishi wa Mungu, ukiona nafia kwenye ardhi, jua naota tena, jua naota tena, jua naota tena.
Servant of God, when you see yourself dying in the ground, know that you will flourish, you will grow, you will grow.
Ilibidi Yesu afe, aoze kwenye ardhi kwa sekunde chache, alafu atoke akiwa shujaa.
Jesus had to die. He had to rot in the ground for a few seconds for him to come out victorious.
Nasema katikati ya harufu ulioitoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, miaka iliyopita, Yehova anakupa manukato.
In the middle of the aroma for January and February, in the period, Jehovah is giving you a fresh aroma.
Yehova anakupa manukato.
He's giving you a fresh aroma.
Kama sio Yesu, maombi yetu yangekuwaje manukato?
If not Jesus, our prayers will not be an aroma.
Kama sio Yesu, maombi yetu yangekuwaje manukato?
If not for Jesus, how would our prayers be an aroma?
Yesu alibadilisha sheria.
Jesus changed the law.
Nabadilisha sheria za ukoo, sheria za familia, sheria za mazingira uliopo.
Change the law.
I change your environment. I change.
Mazingira yako yakabadilike.
This is my prayer today.
Hili ni ombi langu leo.
Hakuna sheria itakayokushikilia tena.
There is no law that will take you captive today.
Are we in agreement today?
Tunakubaliana leo.
Are we in agreement today?
Tunakubaliana.
When season change,
Majira yanapobadilika,
si wakati mzuri,
it's not only a good time,
lakini ndo wakati wa mkono wa Bwana
but it's a time for the hand of the Lord to be seen in your life.
kuonekanika kwenye maisha yako. Petro hakuwepo pale,
Peter was not present there.
Yohana hakuwepo.
John was not present.
Yesu akalala kwenye lile kaburi la matajiri.
Jesus died in the grave of the wealthy people.
Asubuhi
When it was dawn,
kwenye lango la mapambazuko,
at the break of dawn,
wao wanafikiri wanaanza mabadiliko ya msimu.
they thought it was a change of a season.
Kumbe mabadiliko ya msimu yalitokea wakati jogoo anawika.
When the change of the season happened, when the crow croaked.
Kuna nyakati ambazo Mungu hufunga ufahamu wa adui zetu wasielewe nini kinafanyika kwenye ulimwengu wa kimwili ambacho asili yake ni kwenye ulimwengu wa kiroho.
There are times when God hinders the understanding of our enemies and the nature is in the spiritual realm.
Wakati jogoo anawika, ilikuwa ni ishara ya kwamba huyu ambaye mmemkamata ashaingia msimu mpya wa ufufuko.
When it was time, it was a sign that this who had taken has already entered a new season.
Alabashanda rabasa kapaya.
My Bible is very clear.
Biblia yangu iko wazi.
Inaniambia ya kwamba the same Jesus, Yesu yule yule, walipoenda asubuhi, una manukato yao ya gharama,
It says the same Jesus, when they went at dawn, when there was a fresh aroma, it was not Jesus who responded to them.
sio Yesu aliyewajibu, ni malaika akawatokea akawaambia, katikati ya tetemeko hili mnamtafutaje mtu ambaye hayupo hapa kaburini?
It was an angel that appeared to them, and he told them, in the middle of this earthquake, how do you look for someone who is no longer in the grave?
Na mimi nawaambia watu, watakutafutaje kwenye kundi la watu walio ambao ni maskini?
And I'm telling people, they will look for you.
Watakutafutaje kwenye kundi la watu ambao hawana kazi?
How will they look for you in the group of poverty, of people with poverty?
Watakutafutaje kwenye kundi la watu ambao hawana watoto kuanzia leo?
How will they look for you?
Watakutafutaje kwenye kundi ambalo wamekuweka? Na kutoa kwenye kundi lililohesabikiwa mauti, na kutoa kwenye ile kundi in the mighty name of Jesus, na kutoa kwenye hilo kundi leo.
How will they look for you in the old group? I'm taking you out of the group in the name of Jesus. I'm taking you out of that group.
I shift your life. I speak paradigm shift. Na kutoa kwenye hilo kundi, na kutoa kwenye hilo kundi, na kutoa kwenye hilo kundi in the mighty name of Jesus. There is no glory
Hakuna utukufu
if there is no
bila aibu.
series of shame.
Hakuna utukufu bila aibu.
Mfululizo wa aibu unazopitia
The series of shame that you go through
ni kwa sababu umequalify, ni kwa sababu una vigezo vya kuheshimika.
is because you have the qualifications of glory.
My prayer of today, kabla bishop hajaja kutamkia baraka,
Ombi langu leo, before the bishop comes and speaks blessings,
may God
Mungu abadilishe maisha yako leo.
change your life today. That is my prayer today.
Hilo ni ombi langu leo.
That is my prayer today.
Hilo ndilo ombi langu leo.
That is my prayer today.
Hilo ndio ombi langu leo.
That is my prayer today.
Hilo ndio ombi langu leo.
That is my prayer today.
Hilo ndio ombi langu leo.
That is my prayer today.
Hilo ndio ombi langu leo.
Yeye alituingiza patakatifu.
He who has taken us to the holy place, and when the curtain was broken, so that we would go to the holy place, so that we would not live a sad life.
Alifanyika kuwa pazia kupasuka ili twende patakatifu, ili tusiishi kwenye maisha ya mabaki. Yesu alipofungulia lile kitu tuingie patakatifu, alienda kuchukua master key, alienda kuchukua funguo original.
When Jesus allowed us to go to the holy place, he went and took the master key. He took the master key.
Ndio maana alienda akachukua funguo kule kuzimu.
That's why he went to take the key in hell.
Leo nakuona ukiwa na vitu original, ukiwa na vitu original.
I see you having original things.
I see your master key in the mighty name of Jesus. I see your master key in the mighty name of Jesus.
Ninaona funguo yako. Ninaona funguo yako.
I see your master key. Naona funguo zako original in the mighty name of Jesus.
Ninaiona funguo yako.
Master key inafungua kila mahali,
A master key opens every door.
na huwezi ukamovertake mwenye master key.
And you cannot overtake you as a master key.
Mungu akibadilisha maisha yako like the way amebadilisha maisha yako leo kupitia ufunuo huu, anakupa master key.
When God changes your life, like the way he will change your life today through this revelation, he gives you a master key.
Akishakupa master key, hakuna atayetangulia mbele yako na kuweza.
When he gives you a master key, no one will go ahead of you.
Ndio maana watashindana wewe, lakini hawatashinda.
They will compete with you, but they will not win.
Let us pray now. You can take your offering, sadaka yako ya shukrani.
Take your offering and let us pray.
Chukua sadaka yako, ishike kwenye mkono wako wa kulia.
Hold your offering on your right hand.
Chukua sadaka yako uliyokasimama tu. My prayer is very simple.
After you've taken your offering, please stand up.
My prayer today is very simple. Kuna majira kwenye hii dunia
There are seasons in this world.
unachotaka kukisikia
What you want to hear is change.
ni badiliko tu. Na dunia inachoka watu haraka ambao hawana mabadiliko.
And the world tires of people who have no change.
Miaka 30
30 years,
Yesu anaandaliwa kwa ajili ya mabadiliko.
Jesus was being prepared for change.
Miaka 3 ya taabu
3 years of torment
kwa ajili ya kazi
for his work,
ya msalaba.
the work of the cross.
Nyosha mkono wako wa kushoto, wa kulia juu.
Raise up your right hand.
Nyosha mkono wako juu, mtumishi wa kulia.
Lift up your right hand.
Nyosha juu kabisa. Kile nilichokihubiri leo
What I have preached today,
kiguse
may it touch
eneo ambalo
the area which
linahitaji badiliko kwenye maisha yako.
that needs change in your life.
Nyosha mkono wako juu zaidi.
Lift up your hand.
Unyoshe juu, natamani unyoshe juu kabisa, ishara ya kusurrender.
Lift it high up, signifying surrender.
Nyosha mkono wako juu. Nilichokifundisha ni maarifa
What I have taught is knowledge
yaliyokuja kwa namna ya mahubiri.
that comes as preaching.
Wakati nahubiri, kuna mahali ukasema
When I was preaching, there was a time you said,
nahitaji badiliko kwenye maisha yangu.
I need change in my life.
Nyosha mkono wako juu zaidi.
Lift up your hand even higher.
Ile damu ya Yesu
The blood of Jesus,
iende kwenye kila
may it go
eneo ambalo
to every area
kuna jiwe liliwekwa kwenye nyumba ya baba yako, kwenye jiwe liliwekwa kwenye nyumba ya mama yako, kule walikogonga muhuri ya kwamba wewe hauwezi ukabadilisha jina la ukoo wenu, kule walikojenga muhuri ya kwamba wewe hauwezi ukawa na uchumi ulio bora kwenye hiyo familia, kule walikogonga muhuri ya kwamba hauwezi kuwa na uchumi ulio bora katika huo ukoo, katika huo ukoo kuna wabeba ukoo hapa, kuna wabeba ukoo hapa, kuna wabeba ukoo hapa, kuna wabeba ukoo, kuna wabeba ukoo, kuna wabeba ukoo hapa kwenye eneo la uchumi wa familia, kuna wabeba ukoo hapa kwenye eneo la uchumi wa familia, wamebeba mabadiliko ya hiyo familia.
where there was a rock placed in the house of your father. A rock was placed in the house of your father, where they placed a stamp that you cannot change the name of your family, where they stamped that you cannot succeed financially, where they stamped that your finances cannot prosper in that family.
Pasaka ya mwaka huu, Pasaka ya mwaka huu, Pasaka ya mwaka huu, Pasaka ya mwaka huu ikuinue. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho.
There is something happening in the spiritual realm.
Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho hapa.
There is a change happening in the spiritual realm.
There are some few people Mungu anataka waguse,
There are people God wants to touch.
ambao wamebeba heshima ya familia.
Those who carry the glory of their families.
Na uwezo ukabeba heshima ya familia kama hujabeba ya ukoo, kama hujabeba ya nchi.
And you cannot carry the honor of your family if you have not carried that of your lineage or of the nation.
Na waombea waliobeba majibu ya taifa hili la Tanzania, waliobeba majibu ya taifa hili la Tanzania, waliobeba bendera ya nchi kwenye mabega yao, waliobeba bendera ya nchi kwenye mabega yao, walioibeba, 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 walioibeba.
Those who carry the answers for this nation. Those who carry the answers for this nation. Those who carried the flag of the nation. Those who carried the flag of this nation. Those who have carried it. Those who have carried it.
Kuna watu watano hapa, taraka shaka na para. Hii wiki inaenda kuanza baada ya Pasaka, unakutana na barua ya mabadiliko kazini, barua ya badiliko, barua ya badiliko. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, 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 Ethos, Ethos, Ethos. Kuna mtu unasikia hali ya kulia sana, Mungu ananiambia imeisha hiyo. Kuna mtu anasikia hali ya kulia, hali ya kuomboleza, hali ya kuomboleza, hali ya kulia. Wakati nahubiri ulikuwa unalia tu, unasema God, this is my day, this is my day, this is my day, this is my day. Popote ulikotumika kuwa ngazi, popote ulikotumika kuwa ngazi, popote ulikotumika kuwa ngazi, alafu ukabaki chini, ukabaki chini. I change your life, I change your life, I change your life, I change your life. Asha, ni Pasaka na sisi tuko sikukuu. Mwasaidia watu. I change your life today. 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 I change your financial system today. I change your financial system today. I change your financial system today. Nabadilisha mfumo wako wa fedha leo. Nabadilika mfumo, nabadilisha huo mfumo. Popote walikokushikilia. I speak changes, I speak changes. I speak changes in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lile jiwe linavilingishwa.
That rock was rolled over.
Ile aibu ya uchumi ambayo
That financial shame
ilimshinda wazazi wako,
that your parents could not overcome.
Ile aibu ya uchumi ambayo iliwashinda wazazi wako, ile aibu ya uchumi ambayo iliwashinda wale walionekanika ni wakuu kwenye ukoo, ile aibu ya uchumi iliyowashinda, ile aibu ya uchumi iliyowashinda wote, ile aibu ya uchumi iliyowashinda wote.
That financial shame that your parents could not overcome. That financial shame that the people in your family could not overcome. That financial shame. That financial shame.
I declare the mighty name of Jesus.
Natamka kwa jina la Yesu.
Nachomoa mkono wako wa kushoto, nachomoa mkono wako wa kulia. Mauti na aibu, mauti na aibu, mauti na aibu, mauti na aibu, mauti na aibu kwenye kazi, mauti na aibu kwenye uchumi. Out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila aibu
Every shame,
ya umuhimu wako kutokuonekanika,
your significance not being seen.
kila aibu,
Every shame.
this is very powerful.
Hii ina nguvu sana.
This is very powerful.
Hii ina nguvu sana.
Kila aibu,
Every shame.
kila aibu
Every shame
ya juhudi zako
of your effort
kutokuheshimika,
not being honored.
kila aibu ya juhudi zako kutokuheshimika, kila unachokifanya hawakioni, hata wakikiona wanakiweka pembeni.
Every shame of your effort not being honored. Everything you do, they don't see it. Even when they see it, they take it for granted.
Wanapenda unachokifanya ila hawataki uwepo wako.
They like what you do, but they don't like your presence.
Natangaza siku hii ya leo, natangaza siku hii ya leo, natangaza siku hii ya leo, natangaza siku hii ya leo.
I declare today, I declare today, I declare today, I declare today.
Hili ni tangazo, umuhimu wako unaachiwa, juhudi zako zinaachiwa, in the mighty name of Jesus. Baada ya leo,
After today,
kila jasho lako litakalodondoka mahali popote
every sweat of yours that falls to the ground
litabeba matokeo yanayoitwa baraka.
will carry results. Results that bear blessings.
I command,
Ninaamrisha.
I command kila matobo.
Ninaamrisha. Every hole.
Nakumbuka tukienda kumwagilia shuleni, kulikuwa kuna lidude fulani la kumwagilia ambalo mbele kuna matundu, kwa yale maji yanatoka kwenye yale matundu.
When we were watering plants, water would come from those holes.
Nisikilize, baada ya leo hakuna hata tone la baraka yako itakayotoka katika hayo matundu yoyote yanayoitwa aibu na mauti.
After today, not even a single drop of your blessings will not leak from anywhere.
In the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo, Pasaka ya mwaka huu, Pasaka ya mwaka huu, ibadilishe uchumi wangu, ibadilishe uchumi wangu. Sema Pasaka ya mwaka huu, kila giza linalozuia uchumi wangu litoke. This is very powerful now.
Hii ina nguvu sana.
Ile aibu
That shame,
ambayo mara nyingi
which many times
inakuweka nyuma,
would leave you behind, would place you behind.
inakuweka nyuma. Ile aibu ambayo mara nyingi inakuweka nyuma na unasahaulika.
That shame, which many times would place you behind and make you forgotten.
Hiyo ni roho, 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 hiyo ni roho.
That is a spirit. That is a spirit. That is a spirit. That is a spirit. That is a spirit.
Where is your name?
Jina lako liko wapi?
Where is your name?
Jina lako liko wapi?
Where is your name?
Jina lako.
Jina lako liko wapi?
Where is your name?
Wapi lilikosahaulika?
Where is your name?
Uwezo wako umesahaulika wapi?
Where has your capacity been forgotten?
Wapi unakosahaulika kwenye fedha? Wako unakosahaulika?
Where have you been forgotten?
Wapi unakosahaulika?
Where have you been forgotten?
Ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwenye kusahaulika, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Kila mahali ambako umekuwa unasahaulika, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kutoa kwenye mzunguko wa kusahaulika, na kutoa kwenye mzunguko wa kusahaulika, na kutoa kwenye mzunguko wa kusahaulika.
Everywhere where you've been forgotten. In the name of Jesus Christ, I take you out of the cycle. I take you out of that cycle. I take you out of that cycle.